Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa sasa hivi kati ya Zari pamoja na dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz ni kwamba kuna bifu zito sana, na bifu hili ni kwamba Zari aliona kwamba Esma Platnumz amepewa zawadi ya cheni, lakini pia kingine anaonyesha kabisa kwamba Diamond anamjali sana dada yake. Yani baada ya kutoka kwenye harusi ya Aristote, tunaona kwamba Esma Platnumz aliweza kuandika kwamba amefurahi sana kupata zawadi kutoka kwa mdogo wake Diamond Platnumz, na hii inaashiria kabisa kwamba Esma pamoja na Diamond kwa kweli wanapendana sana. Mtu na dada yake wametoka mbali sana, wamefanya mambo mengi. Dada yake anajua haso alizofanya Diamond kipindi hicho, ameweza kushiriki katika mojawapo ya video ya dada yake, ya kaka yake, nazungumzia Esma kushiriki katika video ya kaka yake Diamond. Lakini pia tunaona hata Mama Dangote anafahamu hilo, ndio maana tunaona wanapendana sana, na hata Diamond anajua haso na hapa na pale ambazo zimefanya kuweza kufika pale. Sasa Esma aliweza kuweka video iliyomuonyesha akiwa pamoja na Diamond, akiwa anavalishwa mkufu wake wa almasi. Akaandika, baada ya kutoka kwa mzee wa vikao na pombe zangu kichwani, na mimi mdogo wangu akani surprise na madini ya almasi, au sio? Asante sana mdogo wangu, Mungu akubariki. Yani akimaanisha kwamba baada ya kutoka kwenye harusi ya Aristote, mzee wa vikao, ni kwamba alikuwa na pombe zake kichwani. Hamad anakuja kuona amepata zawadi ambayo imetoka kwa Simba. Aliweza kumnunulia cheni, lakini pia mkufu wa almasi, au sio? Na Diamond akaweza kumvalisha kabisa. Inaonyesha kabisa kwamba Diamond anajali sana familia yake, na hata pia Mama Dangote anapewa sana vitu vya thamani. Mama Dangote akaandika, akaweka emoji za makopa, lakini pia mwingine anasema kwamba Diamond akaja kusema kwamba love you sis. Haya, tunaona Esma Platnumz akasema Diamond love you too ndugu yangu. Au sio? Manake hii inaashiria kabisa kwamba mambo yako vizuri. Sasa watu wakaja ku comment hapa. Akasema yani wewe ni mvurugaji kama jina lako, walai nimecheka. Mwingine anasema kwamba Diamond jamani, mnunulie hata Queen, mnamtenga sana, anatia huruma. Diamond siogope kusaidia watu kwa upuuzi wa mtu mmoja, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Yaani nimeumia kweli, tenda wema nenda zako, be strong bro, tunakupenda dada zako. Haya, mwingine akasema kwamba tena yeye wala hauzi kwa jelo, muuza kwa jelo ni mtu wa mwisho kabisa, usikute nauza kwa 250 tu. Haya, mwingine anasema kwamba Diamond naomba undugu na wewe. Namjibu kwamba ukoo umejaa. Nikikoti kutoka kwa Mama Dangote. Mwingine anasema kwamba akasema unaanza kufanana na Cardi B kwa mbali dada yake Chibu, akimaanisha kwamba Esma anaanza kuonekana kama anafanana na Cardi B. Mwingine anasema kwamba haya bwana. Mwingine anasema mimi najua gold ndio madini hayo, mengine mawakawaka tu ya kupambia viatu na pochi. Haya, sasa baada ya hiki kilichotokea, Team Zari bwana wakaona bwana isiwe kesi bwana. Mbona kama Diamond anataka kuja kutupanda kichwani hivi, au sio? Sasa wao wakasema kwamba Diamond anamsaidia mtu ambaye anavuruga ndoa, anavuruga mahusiano yake, na ni mtu ambaye anaharibu kabisa status ya familia. Sasa wenyewe baada ya kuona Diamond ametoa zawadi hii, wakaweza kuweka ujumbe wao, na katika ukurasa wao wa Instagram waliweza kuonyesha kabisa kwamba hawajapendezwa kabisa. Wakasema kwamba ndio maana Yuda ndoa zinamshindaga. Manake hapo wanamaanisha kwamba ndoa Esma zinamshinda kwa sababu ya vizawadi zawadi kama hivi. Na akaweka emoji kama ya kushangaa. Hii inaashiria kabisa kwamba Esma Platnumz ni kama anashindwa kutoka kwa sababu ya mavitu vitu mengi anayopata kutoka kwa kaka yake, kwa hiyo anashindwa kujiongeza, au sio? Sasa tunaona watu wamekuja ku comment hapa. Mmoja anasema "Watching this video is making me think this mother and sister is happy their brother or child is not married or in a stable relationship. They are enjoying all this fame and money and won't be happy if Simba settles. They want to be the woman of their house. Fact." Sasa huyu akimaanisha kwamba nikiangalia video hizi ninafikiria kwamba mama pamoja na dada hawataki mtoto wao aoe au kuwa katika mahusiano yaliyo stable, yani yaliyokomaa. Siku zote wanataka kuenjoy pesa pamoja na umaarufu. Kwa hiyo hawawezi kuwa na amani Simba akiwa ametulia. Wanataka kuwa wanawake wa nyumba. Huo ndio ukweli, fact. Mwingine anasema kwamba haya bwana, hii ngoja niiruke. Anasema ndo mtu uliyekuwa unamkingia kifua siku mbili, huizi ukizani atabadilika. Alienda South ili kuficha aibu yake ya kushinda kwenye tuzo na kukimbia mziki wa Konde huyo na kuboost kiki yake kupitia Zari. Kwa hiyo anajaribu kumponda Diamond kwamba kuelekea kule South Africa ni kama alikuwa anajaribu kuficha aibu ya tuzo na vitu vingine. Mwingine anasema kwamba alimnunulia hata Tiffah baba naye watch, bora watoto wetu wamepata, yani bora hata walivyonunuliwa Tiffah pamoja na Nillan. Mwingine anasema kwamba tamaa nyingi, ukienda kuoa na waza vya nyumbani kila siku, acha baki kwao, nina maisha ya hivyo vitu. Je, vinatoka njia rahisi? Akimungu katuficha vitu vingi moyoni mwetu. Huyo anamaanisha kwamba vitu vinavyopatikana kwa Diamond sio kwa mkono wa Mungu. Haya bwana, hao tuachie wenyewe. Mwingine anasema guys, I don't see anything wrong here. That his sister, for God's sake. Even if I don't like her, but come on, we don't have to stop the law. Kwamba aone kibaya chochote na yule ni dada yake hata iweje. Kwa hiyo hawezi kubadilisha chochote. Kwa hiyo hatuwezi kubadilisha chochote jamani, tuachie tu kama ni upendo wa dhati na vitu kama hivyo. Mwingine sema mwanaye hata cheni ya 50,000 ana ayo mini na mastoko yake ya mabati anayoweka kwenye box ili watu wamuongelee. Yaani hapo ana lolote, sijui anajaribu kuprove nini. Harmonize umejua kutuonyeshea mtu kabaki anadanganya watu mara masi mara milioni 180, akisema kwamba hizo cheni ni mabati tu. Mwingine sema acha zimshinde kama wanaume wanazingua, ya nini kulazimisha? Kama umeua nani asiyependa kaka amletee zawadi? Hata mimi nimetamani kweli wanavyopendana damu moja hadi raha. Akisema kwamba ni vizuri kama unapata unachokitaka kwa kaka yako basi baki, lakini mwisho siku inabidi uwe na kwako. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.